Habari zenu mabibi na mabwana, habari zenu mabibi na mabwana. Ni hatua ya pili sasa tunafuata, ni CK Collection ndani ya Kijiji Bar. Ni wakati mwingine tena tunawaleta awamu ya pili mamodels wetu kwa ajili ya kuonyesha fashion show yao. Atapita mmoja mmoja hapa kwa ajili ya kuona fashion show. Karibuni sana, asante sana. Host wangu wa kwanza Sofia, host mimi namba mbili ni Lawa. Studio, naomba uniletee mamodo wangu.
Grootman, re lla ka lockdown. Tshwanetse re bethe kota e nngwe bjale. Ke nna ke na le matsapa ene. Yo, a re gapa ka lockdown, Grootman.
Asante sana. Huyo ni Jopiu, anaonyesha vazi lake zuri sana, limeandaliwa na CK Collection. Yeah. Nguo nzuri sana imeandaliwa kwa maridadi. Yeah. Wanamwita JP. Makofi kwake. Yeah. Huyo ni JP wanamwita. Makofi kwake tafadhali. Huyo ni Captain CK Collection. Mavazi mazuri sana haya. Anayefuata anaitwa Suzy. Binti mrembo sana. Wanamwita Suzy. Vazi lake limeandaliwa na CK Collection. Huyo ndo Suzy wanamwita. Analinda kwa madaha kwa nguo za collection. CK. Wanamwita Suzy, Suzy. Binti mwenye miondoko ya catwalk. Wow. Binti hatari sana huyo. Ana miondoko mizuri ya catwalk. Amevishwa na CK Collection.
Grootman, re lla ka lockdown. Tshwanetse re bethe kota e nngwe bjale. Ke nna ke na le matsapa ene. Yo, a re gapa ka lockdown, Grootman.
Tuko ndani ya Kijiji Bar na warembo wazuri sana model.
Baba bwana. Mwendo wake wa catwalk kuna staili tofauti tofauti. Wanamwita Melina. Wanamwita Melina, ukipenda unaweza ukamwita Modo. Makofi tafadhali. Asante sana. Anaifuata anaitwa McDonald. Amevalishwa na CK Collection. Huyo ndo McDonald bwana. CK ni hatari sana. Mavazi mazuri sana yameandaliwa usiku huu wa leo. Wanamwita McDonald. Makofi kwa McDonald.
Grootman, re lla ka log drum.
Makofi kwa McDonald jamani.
Kante re bethe kota e nngwe bjana. Ke nna ke lata log drum media.
Makofi kwake.
Yo, a re nopa ka log drum, Grootman.
Anayefuata anaitwa MC Egi. Wanamwita Egi. Ni modo pia ni MC mzuri. Ukipenda unaweza ukamwita MC Egi. Makofi tafadhali kwa MC Egi. Yeah. Anaitwa MC Egi ndani ya kijiji ba. Wewe. Amevalishwa na CK Collection. Makofi kwake tafadhali. Anayefuata anaitwa Egi. Wapi Egi? Anakuja na vazi zuri sana. Imedizainiwa na CK Collection. Makofi kwake tafadhali. Wanamwita Egi. Makofi kwa Agi. Ana Tembea kwa mwendo wa catwalk akiwa na vazi zuri sana ambalo limeandaliwa na CK Collection. Wanamwita Egi, modo safi sana huyu. Anayefuata anaitwa Linda. We Linda, wewe anapita akiwa na mwendo wa catwalk.
Grootman, re lla ka lockdown. Tshwanetse re bethe kota e ke nna ke na le master plan.
Huyo ndio Linda bwana, makofi kwake tafadhali.
Yo, a re gapa ka lockdown, Grootman.
Anakwenda kwa mwendo wa catwalk bwana, amevalishwa pia na CK Collection. Wewe wanamwita Linda, huyo ni Linda Modo. Linda Modo ndani ya kijiji Bage anaenda kwa mwendo wa catwalk bwana. Mwendo wa madaha kabisa, na vazi lake zuri limeandaliwa na CK Collection. Ni vijana wazuri sana, wanahitaji support pia. Aha. Anaitwa Linda. Aha. Anayefuata anaitwa Janet, anakuja kwa mwendo mzuri sana wa catwalk ndani ya kijiji ba. Kila modo ana mwondoko wake bwana wa catwalk. Janeti, material iliyotumika hapo ni leza. Material iliyotumika hapo ni leza na cotton. Imeandaliwa vizuri sana na CK Collection. Wanamwita Janet ni modo. Oh, wewe. Bila kusahau tuko na VOT ndani ya nyumba. Aha. Tuko live jamani. Wanamwita Janet.
Grootman, re lla ka lockdown.
Vazi zuri sana limeandaliwa kwa material ya cotton na leza.
Tshwanetse re bethe kota e nngwe ke nna ke na le master plan. Yo, a re gapa ka lockdown, Grootman.
Unaweza kumwita Janet akiwa katika mwondoko wa catwalk.
Wapi Susan? Ni modo mzuri sana. Oh. Makofi kwa Susan. Matiri yake pia ni cotton. Na vazi lake limeandaliwa na CK Collection. Wewe. Aha. Wanamwita Suzy. Modo hatari sana. Vazi lake pia limetumika kuandaliwa kwa material ya cotton. Suzy ana wax na cotton hapo. Makofi kwa Suzy. Na nguo nzuri sana imeandaliwa na CK Collection. Wanamwita Suzy, hatari sana. Makofi tafadhali. Anakwenda kwa mwendo wa catwalk. Kila modo anaonyesha staili zake tofauti tofauti bwana. Aha. We Suzy. Modo wetu mzuri sana. Material iliyotumika hapo ni cotton na batiki. Wewe. Aha. Anayepata Gilo. Wapi Gilo? Anakuja na mwondoko safi sana wa catwalk. Tunaona miondoko tofauti tofauti jamani.
Grootman, re lla ka log drum man. Tshwanetse re bethe kota e nngwe bjale.
Material yake ni wax na cotton.
Ke nna ke na le master plan.
Material iliyotumika hapo kwa Gilo ni wax na cotton.
Yo, a re gapa ka log drum, Grootman.
Na huyo ni modo Gilo. Makofi tafadhali. Makofi kwake jamani. Bila kusahau VOT tuko live jamani eh. Si collection ya hatari sana. Ana kitambaa safi sana kutoka Mwatex. Huyo ni Odi. Matiri ya kitambaa hicho ni wax. Inatengenezwa hapo Mwatex. Wanamwita Odi.
Grootman, re lla ka log drum man. Tshwanetse re bethe kota e nngwe bjale. Ke nna ke na le master plan.
Makofi kwa Odi.
Yo, a re gapa ka log drum, Grootman.
Makofi kwa Odi tafadhali eh. Anayefuata anamwita Kalen.
Kwa material ya cotton. Wewe Kalen wewe. Aha. Makofi kwake Kalen. Ana nguo safi imeandaliwa na MC, imeandaliwa na CK Collection. Wanamwita Kalen. Ni modo pia jamani eh. Anayefuata anaitwa Nika. Wanamwita Nika. Na vazi safi sana la kanga pamoja na cotton. Imedesainiwa kimaulidadi kabisa. We. Wanamwita Nika. Makofi tafadhali. Wanamwita Nika akiwa na vazi zuri sana la kanga na cotton. Limedesainiwa vizuri sana na CK Collection.
Grootman, re lla ka log drum.
Bado tunaendelea, warembo wapo bado.
Tshwanetse re bethe kota e nngwe bjale. Ke nna ke na le master plan. Yo, a re gafa ka log drum, Grootman.
Anayefuata tunaomba wote kwa pamoja tuone mavazi vizuri. Nyuma kabisa atakuwa mwandaaji wa nguo hizi, wanamwita CK mwenyewe. Hao ni mamodo wakiwa wamevalishwa nguo safi kabisa za ubunifu. Makofi kwao tafadhali. Hao ni mamodo wa usiku huu wa leo, wameandaliwa mavazi mazuri kabisa. Material yao inapatikana hapo National Nyakato, National Mwanza. Ni vitambaa safi kabisa vinapatikana hapa hapa Mwanza. Nyuma yao tunamleta mwandaaji wa nguo hizi, wanamwita CK mwenyewe. Huyo ndo CK mwenyewe, ni kijana mzuri, ni kijana mtanashati, ameamua kujiajiri yeye mwenyewe.
Ni kijana anayejituma. Hii yote ni kazi yake yeye CK. Ni kijana mdogo lakini anajituma sana.
Kwanza nawashukuru kwa wote ambao mmefika. Namshukuru Mungu pia kwa jioni ya leo. Na naitwa CK. Kirefu cha CK ni Cuthbert. Sasa CK maana yake ni Cuthbert na jina la K inasimama kwa jina la baba ambao ni Kowero. Naitwa Cuthbert Kowero ambao ndio ufupisho wa CK. Ndio. Sasa hii ni baadhi ya collections ambazo nimeziandaa na tutakuwa tunafanya kila mwezi. Sehemu ni hapa hapa. Mwezi wa 5 tutakuwa nayo tena hapa kijiji tarehe 30. Kwa designers ambao wako Mwanza, karibuni pia tunawaalika kwa ajili ya kuonyesha mavazi yenu. Na pia kwa models ambao wanahitaji kutrainiwa kama hawa wa kwetu wa Modern na Free Modeling Agency, pia mnakaribishwa. Na pia nashukuru kijiji kwa kutupa nafasi ya kuandaa yote ya tulioandaa. Nashukuru ma MC wamefanya vizuri, VOT Media hapa wametushika mpaka hapa tulipofikia. DJ ametupa nyimbo safi, na pia Mwatex wametupa vitambaa hivyo ambavyo tumeandaa. Ukiona hata mabango ambayo yamedecorate huku hivi ni ya kwao, na vitambaa ambao navitengeneza ndio nimevitumia huku kwenye kutengenezea hizi nguo. Na pia nishukuru pia wazazi wangu kwa nafasi ambao walinipa kwenda kusomea hiki kitu, na pia na sponsors wengine ambao nimewasahau. Kuna wanaotuuzia simu na vifaa vingine vya electronics ambao wametusapoti, Mwanza Phone Store wanapatikana hapa hapa mjini Mwanza. Na pia nashukuru wote kwa kuja. Asanteni. Napatikana National, ukiulizia CK utampata. Asanteni wote kwa kuja.